Walio hai ni watoto wawili tu, wanaume. Waliofariki ni watoto saba. Yaani walio hai ni wanaume wawili tu na saba ndiyo iliyofariki. Miomo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Benu miwechi. Miomo. Tumuyungwa tusome alamo ainetu washika bechu maa wetu. Ubibyo ni muna nibo toteke itu echu bose baseni bale ano Mungwe eja itwa umbelecha obanda na alamu ainetu bile bitwalama nake na ii yatuitila itwe bonde mbakalwa anga waula olyo mboka iwatochibwa nibo noikyo washile nshibe ashile machi wabashibeni anga wajane mimya iwasaula mbakalwa waungwa chibo chibo na lobito niwechi. Tosoma matendeti Eswahili lumbakalwa bange baelewe. Nyarugusu tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Hotuba ya mazishi ya marehemu. Marehemu alikuwa anaitwa kwa majina yafuatayo: Sango na Milinga Pereshika, kwa jamaa la Babungwe, nyumba ya Bashisango. Miwechi. Marehemu alizaliwa Kongo mnamo mwaka wa 1950 au mwaka 1950 pale kwetu Kongo, Abombe Eboko. Baba wa marehemu alikuwa anaitwa Daudi Msangwa wa jamaa la Babungwe Bashimsangwa. Mama wa marehemu alikuwa anaitwa Salima Nyange wa jamaa la Bashimwenda Bashimbochi. Miwechi. Marehemu aliolewa na Bwana Mbete Baelanya Gaston wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Asunga, mlango mdogo wa Aongo, ambapo pale kwa Bashimuma kuna nyumba nne, na nyumba ya kwanza ndo nyumba ya Sunga, na hiyo ndo nyumba ya mme wa marehemu. Marehemu alibahatika kuzaa watoto tisa, kenda, wanawake wawili, wanaume saba. Walio hai ni watoto wawili tu, wanaume. Waliofariki ni watoto saba. Yaani walio hai ni wanaume wawili tu na saba ndiyo iliyofariki. Miomo. Wanawake wawili walifariki na wanaume watano. Marehemu alibahatika kutuachia wajukuu 30. Lakini pia alibahatika kuona vitukuu watano. Tokyololo. Miwechi. Elimu. Marehemu hakubahatika kusoma, mnajua hali ya kwetu miaka iliyopita. Alikuwa mkulima. Magonjwa yaliyompelekea marehemu hadi kufa. Marehemu alisumbuliwa muda mrefu toka nyumbani kwetu Kongo hadi hapa na magonjwa yafuatayo. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa ya mlambo, lakini pia marehemu alikuwa amesumbuliwa na magonjwa ya kupooza, lakini na kutapika damu pia. Hadi tulipokuja hapa kambini Nyarugusu, tuliendelea kukaa naye hapa akifuatilia matibabu, mara akilazwa anarudi, mara kwa mara hivyo. Lakini ilipofika tarehe 24, marehemu hali ikawa imebadilika, ikawa tete pale hospitali. Baada ya kufanya wiki mzima amelazwa kwenye hospitali yetu kuu ya Nyarugusu. Ilipofika tarehe hiyo 24, Mwezi huu ambao tunao mwaka wa 2026 kwenye mida ya saa 9 marehemu akawa ameaga dunia. Miwechi. Kwa hiyo ndugu zangu Wananyarugusu wote walioko hapa, kilichomsababishia marehemu kifo ni hayo magonjwa ambayo nimeyataja hapo: kupooza, mlambo, lakini pamoja na kutapika damu. Hapa duniani marehemu amefanya miaka 76 au miaka 76. Lakini pia tumeshukuru Mungu kwa sababu marehemu ametuachia watoto wawili, wajukuu 30 na vitukuu vitano. Jumla ametuachia watu 37. Miwechi miomo ni mke wetu ambaye tulikuwa tumempenda, tuendelee kukaa naye miaka hii ambayo amefariki nayo 76. Kwa wale ambao wamejaliwa na Mungu ni miaka michache sana, wengine wanafika hadi 80, 90, 100. Lakini Mungu akaona ni vema tu amchukue ili amlaze mahali pema. Miwechi. La mwisho kabisa kutoka kwa familia, tumeshukuru kwa Wananyarugusu wote, hususani kijiji cha PD zone ya 4, ambao mmeacha shughuli zenu toka siku ile ya tarehe 24, mlishirikiana na sisi, mkaomboleza pamoja na sisi, mkalia. Chochote kile kilichofanyika hapa hamkutuachilia. Bwana Yesu awabariki. Sisi hatutaweza kuwalipa, Mungu mwenyewe atawabariki. Miwechi, endeleeni kuwa na roho kama hiyo, mtalipwa msipozimia mioyo. Lakini pia niombe nitangaze kwamba tumezika leo 26 tarehe. Ifikapo Jumatatu ndipo tutawaomba tena Wananyarugusu wote tukutane hapa ili tusambaratishe aidha kuagana kabisa na marehemu. Wananyarugusu wote tunawaomba, tutakuwepo hapa kuanzia leo tarehe 26, 27 hadi siku ya kwanza. Basi tutaomba tena tuwe hapa ili tusambaratishe msiba huu wote pamoja. Kwa niaba ya familia, Mungu awabariki. Miwechi, miomo. Asante.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.